Kwenye kipindi cha Transformer cha EFM jana, watangazaji wa kipindi hicho ambao ni Almando pamoja na Johnny Joe walikuwa wanazungumzia kolabo ya wimbo Komasava Remix, ambapo Diamond Platnumz kamshirikisha msanii wa nchini Marekani Jason Derulo. Walikuwa wanaelezea na wakasema kwamba kwa sasa Jason hana maajabu, hana impact kama ilivyokuwa zamani. Hebu wasikilize hapa wakielezea hoja yao hii.
Tukija na jambo letu jingine ambalo nilikuwa nataka kukuuliza, labda unidadavulie kidogo.
Ah, leta maneno bwana Almando.
Hii ni kutoka sisi tunavyowaza bango, si vovote.
Yes, okay.
Wewe unahisi Jason Derulo kuweko pale kwenye ile nyimbo ya Komasava kuna impact yote?
Kwa Jason.
Jason Derulo kuwepo kwenye ile nyimbo ya Komasava ina impact yote duniani?
Kwa Marekani sasa hivi simuoni maajabu yake Jason.
Yaani huko global ina impact yote?
Kwa Jason maajabu yake mimi simuoni sasa hivi. Labda sasa sisi ndo tumemsaidia.
Hata mimi naona hivyo.
Yaani sisi tumemsaidia sana. Nafikiri comment ambazo atakuwa amekutana nazo leo kwa muda mrefu sana hajakutana nazo.
Hata mimi naamini.
100% comments na vitu ambavyo akutana nao kwenye IG yake ana muda mrefu sana hajakutana navyo.
Yaani mimi yeah.
Sasa anakuwa mtu fulani kama dancer hivi, mambo ya challenge nyingi.
Sasa yeah, kama influencer hivi.
Vitangazo tangazo vikatuni vingi, tumemsaidia.
Yeah, kwa sababu ndio ni msanii mkubwa kwa wakati wake kwa kile kipindi, kwa sababu hata hit song yake ya mwisho nakumbuka itakuwa ni Wigo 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 Wigo.
Ndio walikuja kumvamia Chris Brown wale.
Yani uliletwa kama mbadala hivi
Wakashindwa.
Lakini tukija kwenye vizuri kabisa, nadhani sisi wasanii wetu tutafute wasanii wenye impact.
Kwa soko la Afrika tumemsaidia sana.
Yani ndo nakwambia hivi Bango, tutafute wasanii wenye impact wa kutusogeza sisi kule. So sisi tukawachukue wale kule ambao wameshalala ni viporo, tuje tuwape huku mambo, kwa sababu huwezi amini, unaweza ukashangaa Jason kapata show Afrika kesho kutwa.
Kwa soko la Afrika tumemsaidia sana.
Ndo nakwambia, alafu sisi kule ikawa ni tee.
Sana tumemsaidia. Yaani atakuwa tushukuru sana.
Nadhani umenielewa. Kwa haraka haraka Bango hiyo kwa kushindilia, mimi naweza nikasema kwamba Jason Derulo hana impact yote kuwa kwenye Komasava.
Yeah. Yeah. Ha. Ha.
Sana sana sisi ndo tumemfaidisha yeye kupata jina na vitu kibao kiafrika Afrika, yani kukumbukwa tena.
Ha. Ha. David kwa wapi?
Kukumbukwa tena.
David njoo pige ngoma. Huyu anaenda pabaya huyu. Ha.
Hamna, Delvin unajua nimesemaje? Nimesema tu Jason Derulo hana impact.
Anakwambia ana impact ya kukaa kwenye ule mdundo. Kwamba yeye hana maajabu kule plus 1.
Yani sisi plus one, hata mwenyewe unakubaliana na hilo jambo.
Ana followers fulani milioni 35 IG. Sijui kapanda panda sasa hivi.
Sasa mambo ya TikTok kule kucheza cheza kufanyaje? Wewe hii song ya mwisho ya Jason Derulo ni
Kwa hiyo nataka akafanyaje akaimbe na kina Angel Nyigu au Jason Derulo kwenye kucheza cheza huko.
nani? Nadhani wasanii wetu sasa hivi watafute wasanii ambao watawapiga teke bana.
David piga ngoma David.
Sema Jason Derulo aliomba collab mwenyewe.
Piga ngoma tufanye interview David.
Aliomba collab bana.
Piga ngoma.
Hiyo ni miongoni mwa post ambazo zimepata reaction kubwa sana kule Instagram, ambapo ina zaidi ya comments 2125. Watu wana mitazamo tofauti tofauti, kuna wale ambao wameungana nao, lakini kuna wengine ambao wengi tu pia ambao wamechukizwa na kauli hizo. Ukiachilia mbali comments hizo, Wakazi yeye ametumia Twitter kuelezea kuwakosoa watangazaji hao. Kwanza akianza kukosoa jina, of course itakuwa ni typing error. Siamini kama mwandishi amjui Jason kwamba anaitwa Jason. Kwanza ni Jason, sio Jenson, kuweni makini. Pili, kulikuwa hamna haja ya kudiss the feature. Watu hawafanyi kolabo just because fulani is the trending artist. Jason ana mashabiki wake wanaomsikiliza na pengine baadhi hawakuwa mashabiki wa Diamond and vice versa is true. Narudia tena, turudi kwenye kufurahia muziki mzuri. Kwenye kolabo it's about chemistry and delivery, sio kuhusu jina wala umaarufu. Je, wamefanya, wametisha? Basi. Na kuna watu wengine wana dreams za kufanya kazi na watu fulani bila kujalisha kama wanawika sana au la. Mimi binafsi nina ndoto za kuimba na Kumba Gaulo, Grace na Kimera, Pridly Ugly, Joss Stone, Enika, Bez Elshi na Bochi. Nina uhakika hata mwajui, na hakika I will go for them before I go for your favorite stars kama chance ikitokea. So Bwana Almando, toa maoni kama wimbo mzuri au mbaya, mengine achana nayo. Mtu ana over 30 million Spotify listeners unasema hana impact. Shaking my head. So kama ambavyo umesikia, mawazo ya wakazi yamekwenda tofauti na kile ambacho Almando na Johnny Joe wamefunguka. Na kwa upande wa comments sasa za kwenye posti hii, nikusomee baadhi yake. Kwa mfano, kuna huyu anasema, unazungumzia impact gani aisee? Fanya research yako kwanza kabla ya kuropoka.
Before he remix, Diamond Platnumz alikuwa na subscribers milioni 9.7 milioni. Sasa hivi anao milioni 9.9 ndani ya masaa 19 hivi. Yeye Derulo anao 35.5 milioni, Instagram anao 38 milioni, TikTok ana 33 milioni, ana streams bilioni 5.3 bilioni on Spotify. Na hako Spotify ndo wasanii wetu wengi wana struggle kupata namba nzuri. Kwa hiyo ulitaka aimbe na msanii gani? Halafu unasemaje hana impact wakati ndo kwanza remix imetoka? Pima matokeo ya hiyo project angalau baada ya miezi 6 hivi ndo unaweza kupata majibu kama imemsaidia hiyo kolabo au la. Ni ajabu sana ulimwengu huu wa teknolojia kuona kuna watangazaji vilaza na wavivu wa tafiti kama nyie. Halafu inavyokuja swala la elimu ya biashara ya muziki, hakuna kiumbe kinamfikia Simba Afrika Mashariki. Kwa hiyo nyie tulieni muone mwamba anavyowapa elimu, halafu kujua kuongea peke yako hakukufanyi kuwa mtangazaji mzuri, bali akili ama IQ ndio kipimo tosha. Mwingine anasema, naomba kuwauliza hapo studio, hivi Rema alivyofanya remix ya Calm Down na Selena Gomez, kwani Selena Gomez alikuwa kwenye peak ya mziki muda ule? Selena Gomez hanaga hit yoyote Afrika zaidi ya mileage yake, alijulikana kama mchumba wa Justin Bieber. Tena bora Jason Derulo recently ameachia album na bado ni completely mtu wa mziki. My point is, Jason Derulo is very impactful because numbers don't lie. He has a song with a billion views, 35 plus Instagram followers, and all the spotlight onto him. Ni msanii mkubwa na alama yake ya mziki duniani ipo na inaendelea kutengenezwa. So never underestimate anyone's efforts. Love what you have first, and that's Diamond Platnumz. He is your pride and the best representative to ever grace the Bongo flavor music. Respect that. What I know is that if you see someone trying to bring you down, just know they're already below your levels 100 times. Haya. Kuna huyu mwingine anasema, tuseme ni kweli kwa mlivyosema kwamba JD tumemrudisha mjini sisi wa Bongo. Ametengeneza jina lake kwenye Prime. JD ametengeneza Global Hits 10 years back mpaka leo ni hit songs. Okay, nataka kuuliza hawa watangazaji wetu, hasa Johnny Joe, wewe una offer nini kwenye industry, kwenye hii Prime version yako, ili baadaye tuje kukumbuka pia zaidi ya kila siku kutaja babako. Then nikuulize, juzi kati ulifanya interview na Prezzo na ana muda sasa hajatoa nyimbo, yuko tu kimya na mishe zake. Kwa hiyo unataka kusema wewe ulimrudisha town CMB kwa interview yako ile, au alikumegea kipande fulani cha mashabiki wake wakufuatilie? Mmejaribu kuupa ujinga nafasi, mkasahau kuwa inspired tu, mmechagua upande wa upinzani hata kwenye vitu ambavyo havina upinzani. Long story short, Diamond hana anachoofa zaidi kwa JD, iwe pesa au fame. Ndio maana Diamond alivyoona JD kacheza challenge ya Komasava au CB alivyopost anacheza Komasava, alichukulia kama fursa, akafurahi na Watanzania tukafurahi. So hili swala mngeacha kulitazama kwa jicho la dharau. Kwa JD mmesema anafanya challenge TikTok. Je, mnaichukuliaje TikTok? Mngeandika viewers wake, mnajua analipwa bei gani TikTok tu. Salama alitangaza Planet Bongo, akaacha legacy miaka ile, mpaka leo ana heshima zake. Sasa wewe tutakumbuka kwa kufuga ndevu na kutaja baba yako tu, unaona hiyo inatosha? Kuna huyu mwingine anasema mtu akiwaangalia atafikiri mko very smart but mko very stupid. Mnaongelea impact, nyinyi mna impact gani apart from negativity? Empty Debe is making the most noise, shame on you. At impact na hana maajabu. Kampigieni simu vile mnawapigiaga wasanii wa huku. As a matter of fact, interview yenu na yeye inafanyika lini? What do you guys gain mkiongea negative? Somebody makes money and you are hating. Work on your lives and get better, then you could start talking shit maybe. Shame on you. Dump empty debes. Comments nyingi hazijapenda kile ambacho watangazaji hawa wamefunguka, lakini hii ya Jason kuchukuliwa poa ipo kwa sehemu nyingine vile vile. Nakumbuka ilikuwa ni kama wiki mbili zilizopita, kuna mtu mmoja alimkejeli Jason kwa sababu Jason sasa hivi ana deal zaidi na masuala ya cryptocurrency. Amekuwa na currency yake ya kidigitali ya kiuza inaitwa Jason. Kwa hiyo ameinvest sana kwenye masuala ya cryptocurrency. Kuna mtu mmoja akawa ameandika, "I wouldn't call 16 million rich AF. Most of us crypto folks have more than 60 millions." Sasa akawa ameweka, nadhani aliongea sehemu kwamba yeye ni tajiri sana, na akasema kwamba kuna watu wana pesa nyingi sana, huwezi ukasema kwamba kuwa na milioni 16 dola za Kimarekani kwamba ni tajiri sana. Sasa akawa ameandika hivi kumjibu huyo jamaa, utani mwingine, kwamba utani mwingine kumhusu yeye, another joke. Napata walau dola 500,000 kwa show.
Na nina shows 15 kwa mwezi. Kwa hiyo kila mwezi Jason ana show 15. Milioni 1.2 kwa mkataba wa chapa ya mitandao ya kijamii kwa chapisho. Yaani yeye akipost tangazo moja kwenye social media analipwa dola za Kimarekani milioni 1.2. 1.2 million per social media brand deal per post. Alafu anasema and I write all my songs, na anaandika nyimbo zake yeye mwenyewe. Kwa wanaofahamu muziki wanaelewa kwamba mtu anayeandika nyimbo zake mwenyewe ni tajiri sana, kwa sababu wasanii wengi Beyonce, Rihanna na wengine unaojua wakubwa wote hawaandiki nyimbo wenyewe, wanaandikiwa na wanamuziki wengine, lakini yeye anaandika yeye mwenyewe nyimbo zake, which means anapata hela zaidi kwa kufanya hivyo. Akaongeza akasema 35 million monthly listeners every month and at least 2.5 billion views on YouTube every month. Kwa hiyo jamaa yeye kila mwezi ile wasikilizaji wa Spotify kwa mwezi ana milioni 35. Ni wengi sana hao. Vile vile kila mwezi ana uhakika wa kupata views zaidi ya bilioni 2.5. Inabidi uwe na impact kubwa sana kuweza kuvutia hivyo. Na kingine akasema kwamba ana kampuni ya kuosha magari ambayo ni kubwa sana actually, ameinvest pale akiwa na investors wengine. Thamani ya Rocket Car Wash, thamani yake ni dola za Kimarekani bilioni 2. Iko valued hivyo na Forbes. Kwa hiyo ni kampuni kubwa ambapo yeye pia ameinvest kwenye hii kampuni. Kwa hiyo aliandika hivi kumjibu huyu aliyekuwa anamchukulia poa na kumuonyesha hivi vingine vyote. Alafu akamwambia kwamba but I will let you post that from your mom's basement, kwamba nitakuacha wewe uposti hii ukiwa ni kwamba bado anaishi kwa mama yake. Alafu akamwambia you do the math, fanya hesabu zako alafu utajua kweli mimi na worth milioni 16 dollars, ambazo yeye alipingana na hii kwamba hizi ni pesa ndogo sana kusema mimi na utajiri wa dola milioni 16. Lakini kimsingi hii tweet inaonyesha pia impact yake kimuziki ambayo Armando alikuwa anaielezea hapa. Kwa hiyo kama ambavyo watu wengi pia wameelezea, kwa mtazamo wangu mimi pia, kwamba hawako sahihi kusema kwamba Jason Derulo hana impact. Jamaa he's been busy, amekuwa anatua na hao Le Twins. By the way, niliweka story hapa ya Emmanuel Austin Tanzania ambaye aliwaalika Jason pamoja na Le Twins kwenye shule yake kule Ujerumani. Kwa hiyo alikuwa ni sehemu ya tour yake. So kusema kwamba Jason Derulo hana impact sio kweli. Jamaa impact yake bado ni kubwa, na actually ana impact kubwa mno kwa sababu yeye pia ameweza kutumia sana pia social media kule TikTok, na uzuri wamekielezea pia kina Armando hapo. Sasa sijui kama impact wanayozungumzia ni ipi, kwa sababu kuna watu wanaimba sana lakini hawana numbers. Kwa hiyo sasa hivi hata kwenye labels hizi watu wanasainishwa ama wanapata deals kwa sababu watu wanaangalia impact yako kwenye social media ni ipi. Show us the numbers. Kama hauna number hakuna mtu atakuchukulia serious. Sasa hivi ni vitu vyote Jason anavyo. And in fact ana namba kumzidi Diamond mara nyingi sana. Ndio maana kuna mtu alicomment hapa akasema kitendo cha Jason kucheza ule wimbo kwake ilikuwa ni big deal kwa sababu Jason ni mkubwa. Kwenye kile ambacho Jason amewahi kukifanya, naamini kwamba watu wengi sana wapenzi wa muziki wanafahamu impact yake. Kwa hiyo ndio hivyo, hiki ambacho Armando na Jonijo wamesema ni opinion zao, lakini ukiangalia facts ni kwamba Jason sio msanii ambaye hana impact. He's been doing his things na numbers zinaonyesha kwamba jamaa yuko sehemu nzuri. Nikuache wewe pia mwana SnS, mtazamo wako ni upi? Uko upande wa nani? Kina Armando na Jonijo? Wakazi yeye ameongelea kwamba kolabo sio lazima ufanye na mtu ambaye mkubwa sana. Sometimes mtu ana wish kufanya kitu na mtu anayemkubali. Wengine huku walio comment wao wameelezea impact ambayo Jason anayo na numbers zake zikiwa kubwa sana kwenye social media. Kwa hiyo wanasema kwamba sio sahihi kumwelezea Jason kama mtu ambaye hana impact, wakati vitu vyote ambavyo vinahitajika kutambua kama msanii anafanya vizuri anavyo, numbers anazo, shows anazo na vitu kama hivyo. Wanasema everybody is entitled to their opinion. Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe.
Twende tukatalii.